Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa Shehe wa wilaya ya Kinondoni, mzee wetu Shehe Muhenga, lakini pia nitambue uwepo wa Shehe mkuu wa kata ya Kijitonyama, Shehe wetu Doto. Nitambue pia uwepo wa imamu mkuu wa msikiti huu wa Masjid Nur na uongozi wote wa msikiti huu, lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kijitonyama, kaka yetu Ismail Mwenda, wazee wetu wote na mashehe wote mliohudhuria, waumini wote, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi kwa jina naitwa Adama Samola Lusangija, diwani wa kata hii ya Kijitonyama. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana uongozi wa Masjid Nur kwa kuandaa kongamano hili lililolenga kutoa mada zinazohusiana na malezi ya Kiislamu, hasa ikiwa imelenga sana kuimarisha maadili na tamaduni zetu za jamii inayotuzunguka. Mimi ni mmoja wa viongozi pia niliyeshiriki kikao hapa msikitini na uongozi wa msikiti baada ya muumini wetu kushambuliwa hapa na madadapoa. Tulianzisha vikao vya kutatua changamoto hiyo. Tulikaa kikao hapa msikitini na uongozi, na baadaye kikao kilichofuata tukakihamishia serikalini na tukaweka mikakati, lakini pia tuliunda kamati maalum ambayo itashughulika na moja kwa moja na tatizo hili. Na kamati hiyo, katibu wa msikiti wa Masjid Nuru ni mjumbe mmojawapo. Hivyo tulichukua baadhi ya viongozi wa msikiti, tukachukua baadhi ya wawakilishi wa jamii inayotuzunguka, tukachukua wawakilishi wa serikali, tukachukua wawakilishi wa jeshi la polisi, na mmoja wapo ni polisi kata tunayemuona pale getini anayepokea wageni, na yeye yupo kwenye kamati hiyo. Ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu na jamii kwa ujumla, zoezi hili bado tunaendelea nalo na tuna uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalitatua. Tulianza kwanza kwa kutumia busara. Kamati ilisambaza barua kwa jamii yote inayozunguka maeneo haya ambayo yanakaliwa na hawa madadapoa. Zilisambazwa barua kote zikitoa onyo na zikitoa muda wa wiki mbili kwa wakazi wote kuzingatia usalama wa maeneo yao ya mbele. Kwa maana ya kwamba tunavyoona imamu wa msikiti kazungumza hapa, tunavyoona madadapoa wametapakaa mitaani kwetu, tafsiri yake ni kwamba sisi tuna watoto wadogo. Sasa tunawajengea nini hawa watoto wadogo ambao ni taifa la kesho tunalolitegemea? Na hivyo sisi tuliamua kushirikiana moja kwa moja kabisa na msikiti kuhakikisha kwamba hili tunalikomesha, hili tunalikomesha na tutalikomesha kwa sababu tayari tumeshaanza kazi hiyo. Barua tulizozitoa kwa wanajamii, ambao najua baadhi ya waumini tuliopo humu wengine ni wakazi wa haya maeneo ambayo yanaathirika na hii changamoto. Tulisema kwamba kila mwenye frontage, yani ukiwa na nyumba yako mbele ya barabara pia ni sehemu yako ya kuiangalia. Ukiwa na nyumba yako mbele ya fensi yako ni sehemu yako. Ndio maana hata tunapohamasisha usafi huwa tunasema wakazi wajitokeze wasafishe mitaa inayotizamana na nyumba zao. Hata kwenye sheria, Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Wilaya, sheria pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inacho kifungu cha Frontage Act. Yaani Frontage Act maana yake wewe ukiwa na nyumba yako Sehemu ile ya mbele yako unawajibika kuilinda moja kwa moja. Kwa hiyo sasa tukasema tutaanza kwanza na hiki kifungu kukitumia, kila mwanajamii awajibike kuhakikisha kwamba madada poa hawasimami mbele ya nyumba yake. Na kitendo kile tu wasiposimama mbele ya nyumba yake, maana yake moja kwa moja watakosa sehemu za kusimama na hivyo watatoweka. Kwa hiyo tuliamua kutumia hicho kifungu, na mwenyekiti wa kamati hiyo uzuri ni mwanasheria. Ni mwanasheria mzee wetu, nafikiri yuko nyumba ya tatu hapa. Ni jina tu limenitoka kidogo. Akasema kwamba yes, Mtenga. Akasema yeye atasimamia vifungu vya sheria, atawabana kwanza wakazi, kila mtu alinde sehemu yake. Kimuona mtu amesimama mbele ya nyumba yako, uelewi anafanya shughuli gani, wewe una wajibu wa kushughulika na yule mtu, kwa sababu utamwachaje asimame kama amekuja kukuzuru? Na kama mtu mwema hawezi kusimama nje ya nyumba yako, ataingia ndani ya nyumba yako. Hivyo tulianza na kutumia vifungu hivyo vya kisheria kuhakikisha kwamba tunawabana, lakini wakati huo huo tulijadili na msikiti namna zingine nzuri ambazo zitafata baada ya hilo zoezi la kwanza la barua. Hivyo niwatoe wasiwasi waumini wa msikiti huu ambao unaasilika hasa na hii changamoto ya madada poa, kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ipo pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu na ipo pamoja na wananchi wote wanaopata changamoto hii, na sisi kwa uwakilishi wake na kwa kushirikiana na uongozi wa msikiti na wahakikishia kwamba changamoto hii tutaitatua. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.